Now, despite the government's efforts to ensure inclusivity for persons with disability in Kenya, what is being experienced in reality renders the policies a practical disinformation. The Constitution stipulates that persons with disabilities are entitled to barrier-free and disability-friendly environment to enable them have access to buildings, roads, other social amenities, assistive devices, and other equipment to promote their mobility. However, accessibility and mobility of some PWDs in most buildings in Kenya is only realized in paper rather than in practice. Odi Francis now reports.
The Chief Executive Officer of the Coast Association of People Living with Disabilities, Hamisa Zaja, in Kilifi explains how persons with disabilities' rights are rather exercised in the Kenyan Constitution, unlike other groups like the female gender whom the government and various organizations have practically fought to defend.
Disability is a whole ministry. Kwa sababu it's not wale ambao wamezaliwa peke yake, kuna wale wanapata accident saa hizi. Should be a whole ministry. Kwa hivyo angeichagulia tu advisor, mtu anamuadvise kuhusu issues to do with persons living with disability.
Kwa kweli government ama serikali yetu ya Kenya imejaribu sana, lakini bado kama policy ziko, lakini sasa implementation ndio iko chini sana hapa Kenya, kwa sababu utakuta hata tuangalie tu kwa mahospitali ama kwa mashule, utakuta mtoto ama mzee ameenda pale yuko na ulemavu labda asikii, na akifika pale hakuna sign interpreter. Sasa mtu anakuambia labda anaumwa na kichwa na anapewa dawa pale za homa ya matumbo. Sasa inakuwa kidogo challenge. Bado PWDs tunahitaji sana kuangaliwa, ama hiyo policy venye ilisema basi ifanywe.
Speaking in Kilifi, they decry buildings in towns like Kilifi still can't be accessed by persons with disability using wheelchairs because there are no ramps to ease accessibility.
Changamoto ambazo watu walio na uatilifu wanakumbana nazo ni nyingi tu mno, lakini tukijikita katika maswala ya tuseme huduma ama upatikanaji wa huduma, kuna mambo mengi. Moja ikiwa kwamba kuna hali ya unyanyapaa ambayo ni changamoto kubwa katika jamii, ambapo mtu mwenye uatilifu anaonekana ni kama hana ile hadhi ya kibinadamu, kwa hivyo anatengwa, na kutengwa huku pia kunapelekea yeye kutopata huduma.
The Constitution states that the health program under the ministry should enable persons with disability to receive free rehabilitation and medical services in public and private-owned health institutions, but hospitals in Kenya do not give equal opportunity for medical services to persons with disabilities whom are not able to hear or talk, arguing that you will barely see a sign language interpreter and assistive devices in the facilities. Hamisa Zaja has questioned the government why it can't implement the Employment Act that advocates for at least 5% of elective and appointive positions to be held by persons with disabilities.
Ina vipengee vya kutosha kabisa kuhusu kuhusishwa kwa mtu anaishi na ulemavu. Kwa mfano, katika county level, kile chama ambacho kitakuwa kimepita kina nafasi ya kuchagua walemavu wawili, mwanamke na mwanamume katika county assembly ya kila county. Kwa hivyo kama kuna formation of boards, independent institutions, serikali yenyewe kuna kipengee kinasema 5% ministerial posts zafaa ziende kwa watu wanaoishi na ulemavu. Hii yote ilikuwa imetengenezwa kwa sababu ya inclusion, ili pale pahali ambapo patakuwa mlemavu anaumia awe kuna sauti ambayo itakuwa inatoka kwa huyo mlemavu.
Sikubali Kaingu, a resident from Kajajini in Malindi County, says that he personally has never benefited from the policies created by the government to protect persons with disabilities.
The Constitution under Article 54 states that the government shall take steps to the maximum of its available resources with a view to achieving the full realization of rights of persons with disabilities. However, the questions remains, are these rights only right in paper but missing in action?
Lakini shida ambayo tumeipata ni kwamba kila mtu ana implement katiba vile anavyotaka. Kwa mfano, mpaka sasa tumeingia mwaka wa 15 wa devolution, term ya tatu. Kwa hivyo tuna tena miaka tena 5 ya kufikia tena kwamba tuko kwenye devolution. Lakini mpaka saa hizi masuala ya watu wanaishi na ulemavu hayaangaliwi. Kwa mfano tu, hivi sasa mlemavu ambaye hana uwezo wa kuzungumza na kusikia aende hospitali, daktari pale hajui sign language, nurse pale hajui sign language, labda hata huyu mlemavu ni mwanamke ambaye anataka kuzaa, ambao tumekuwa na cases nyingi sana. Nurse hawezi jinsi ya kumhandle, hata mtoto akilia yule mama hamsikii, na hakuna mtu ambaye anamsaidia, na hakutakikani watu kuwa pale kumsaidia.
Hao wakubwa wote waliopita hawatambui hata kidogo. Hata dekeni kwambia wazi, kama ni chakula, kama kuombaomba chakula, chakula chenyewe kupata cha msaada ni vigumu. Katika ganda wodi ya walemavu kupata chakula cha msaada ni vigumu. Ikiwa mimi mwenyewe ni chamani wao na sijapata chakula cha hao wadogo wangu watapata. Kwa hivyo tunaomba kama serikali iweze kutuangalia, itusaidie sana.
For Ebru TV, Amode Francis.